Wao wenyewe wako tayari kuongozwa na kondoo, lakini kondoo akiongozwa na simba, hawa simba kwa sababu wataongozwa, watakwenda kwa woga, wataenda kwa kuogopa, yani hawana uhuru. Hawana uhuru wowote ule. Na ndio maana Alexander akasema kwamba ninaogopa sana simba, siwaogopi simba wakiongozwa na kondoo, bali nawaogopa sana kondoo wanaoongozwa na jeshi na wanaoongozwa na simba. Kwamba hawa watu hawa kiuhakika kwamba wako tofauti kubwa sana. Na ndio maana hii kauli exaggerated, imekuwa exaggerated speaks kwa sababu ya kile kinachoonekana kwamba inakuwa ni opposite kabisa hivi vitu vikiongozwa katika hali ya uongozi. Hivyo ni wasihi sana, kwa sababu hatujaona kiongozi aliye mnyenyekevu ambaye kwa kweli anaweza akasema yeye yuko kwenye utumishi kwa muda mrefu sasa, na mifumo yenyewe ndio inayowafanya waweze kuwa kwa staili hiyo. Sisi tunaona ya kwamba ni vizuri, ni vizuri, narudia tena, ni vizuri Watanzania tukatafuta namna ya kupata viongozi bora wanyenyekevu watakaokubali kuwa watumishi wetu kuliko sasa hawa tunaokuwa tukiwapa, tunawapa alafu hao wanatutishia, wanasema kwamba hawataki nywinywinywi zetu, hawataki mtu, wamejipanga usalama wa taifa, ulinzi na usalama, kana kwamba uchaguzi ni vita. Kana kwamba uchaguzi ni vita. Ni vizuri tukapumzika sisi, tukapumzika, tukakaa, tukatulia, ili tuone namna gani tunaweza tukapata viongozi bora. Sisi hatutaki tuvunje amani ya nchi yetu, hatutaki. Tunataka amani itawale. Na hivyo wananchi, ukitulia nyumbani kwako, amani itakuwa ni kubwa zaidi kuliko ukitoka, kwa sababu wanasema hakitaruhusiwa siku ya tarehe 29 mtu kutembea tembea barabarani. Unaweza katembea wakasema kwamba tayari wewe unaanzisha fujo, unaanzisha maandamano, unaanzisha nini. Sasa ili tuwe salama zaidi kwa unyonge wetu huu, tutulie nyumbani, tuone kwamba hiyo siku inapita salama na Mungu atatubariki, tutakuwa tumefanya jambo jema zaidi kuliko kujitia kwenda kwenye halaiki mkaunge foleni, inaweza kawa ni maandamano pia. Ili kuweza kuyaacha hayo, ni tutulie kimya, tumuombe Mungu atusaidie. Na mimi kama kiongozi wa jimbo, kwa sababu ninaulizwa maswali mengi, tunafanyeje siku hiyo? Tusema kwa sababu mifumo bado haifai, haijawa rafiki kwetu. Kwa sababu mifumo haijawa rafiki, si rafiki kwa wananchi, lakini pia si rafiki kwa wale wagombea. Ni vizuri sisi kama viongozi tukawahamasisha watu watulie kimya, tusije tukasababisha maafa, tukavunja, tukaonekana tunakosesha amani taifa hili kwa sababu tu ya vitu vidogo vidogo ambavyo havipo. Maana kama mtawala hataki kutoa haki, basi hamna shida, sisi ni tunyamaze. Sisi ni wale tu ambao kondoo tunaoongozwa na simba, hatuna namna ya kufanya, tukatulie, tujifiche kwenye mapango yetu, wao wenzetu waendelee kula pizza, waendelee kula bata, waendelee kula baga kwa ajili yao wenyewe na familia zao.
Mimi nina swali.
Ndio, karibu mtangazaji.
Na tumeona kampeni mbili ambazo zinaendelea zinazidi kupamba moto, ikiwepo kampeni ya Disemba tunatiki na kampeni ya No Reform No Election.
Ndio. Ndio.
Zote hizo kampeni zinaelekea kwa tume.
Ndio.
Huyu anayesema Disemba tunatiki, maana yake anaiambia tume kwamba sisi tupo tayari kwa uchaguzi.
Sawa kabisa.
Huyu anayesema sisi No reform no election naye pia anaiambia tume kwamba sisi hatuingii kwenye uchaguzi kama kutakuwa na mabadiliko.
Na mabadiliko, ndio.
Wote wanaelekeza maelekezo kwa tume.
Yeah.
Lakini tumekuwa tukiona matamko kutoka kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi wakitoa majibu ya no reform no election.
Yeah.
Wao wakiwa kama ndio wanaijibia tume. Je, kwa mtizamo wako tume ina wajibu gani kwenye hilo? Na je, ni nani hasa mwenye wajibu wa kuweza kutoa majibu kuhusu no reform no election na Disemba tunatiki?
Mwenye uwezo wa kuweza kujibu hilo alikuwa anatakiwa ni yule mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, wa tume huru ya uchaguzi katika taifa letu. Huyu alitakiwa ajibu kwa sababu haya ni mashambulizi kwake. Ajibu kwa sababu wanaona mfumo wa uchaguzi. Kumbuka wanaosema tunatiki ni kwamba wanakubaliana na mfumo wa uchaguzi uliopo ambao umewekwa na tume ya nini? Ya uchaguzi. Na wanaosema kwamba no reform no election ni wale waliojipanga vizuri na kupitia, kwa sababu kuna mambo kadhaa hapa lazima tuelewe. Hivi hawa wanaosema tunakwenda kutiki wamesoma vizuri hivi vipengele ama hawajavisoma vizuri? Umeona eh? Hawa wanaosema no reform no election wamesoma wakajua udhaifu uliopo kwenye mfumo huu wa nini? Wa uchaguzi. Na hivyo wakaomba ya kwamba lazima pia tujue kwamba hao wanaosema no reform no election sio kwamba wanatamka hivyo kwa kususia uchaguzi. Ili pia lazima tujue hawasusii uchaguzi, ila wanataka kwamba ili kula zetu tunapopiga, wananchi wanapopiga kula zao ziwe zinakwenda kwa yule waliyempigia. Wameona kwamba kuna kubanangwa kwa taratibu hizi za uchaguzi, na hivyo wanataka ule mbanango ule urekebishwe, uweze kuwa free, uwe huru, kila mmoja anapopiga kula yake ionekane fa nini inakwenda kwa mtu yule anaye. Sio CCM. CCM ni chama. Sasa kama CCM nayo imeshakuwa tume huru ya uchaguzi, basi sawa, tukubaliane nayo kwamba kumbe tunajisemaga tunaingia kwenye uchaguzi, kumbe tume huru ya uchaguzi nini? Ni Chama cha Mapinduzi. Umeona bwana? Kwa hiyo tunachokiomba ni hivi kwamba tume huru ya uchaguzi iwe ina ijibu hizi hoja kwa wananchi, kwa wananchi wa Tanzania ya kwamba kama sheria je ziko clear, waseme ziko clear. Nimeona kwamba makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa naye anajibu, anasema zimewekwa, zimerekebishwa, zimefanywa. Ziko wapi zilizorekebishwa? Umeona? Lakini mkuu anaona anasema kwamba hapana, sisi tunaona kwamba hatutaki vyombo vya usalama vimejipanga. Yaani huyu anasema vyombo vya usalama vimejipanga, huyu anasema kwamba vimerekebishwa. Sasa hatujui ni nani. Tunaomba tume ya uchaguzi kama inaona kweli imerekebisha, ituambie imerekebisha ikiwa na nani? Imerekebisha ikiwa na nani? Kwa sababu wanaolalamika ni vyama. Wanaolalamika nini? Ni vyama ambavyo vilitakiwa kuingia kwenye nini? Kwenye uchaguzi. Ambavyo ni vyama ambavyo vinaitakia mema nchi ya Tanzania. Kwa hiyo ningeomba tu kwamba wanaotakiwa kujibu kwa mujibu wa swali lako, wanaotakiwa kujibu hizi hoja ni Tume Huru ya Uchaguzi itueleze kwa nini sheria na taratibu za uchaguzi zimekaa kama zilivyokaa. Je, zimekaa hivyo kwa faida ya nani? Kwa faida ya Watanzania ama kwa faida ya mtu binafsi?
Na kama kwa mfano wewe ukapata nafasi ya kuongea labda na vyombo vinavyohusika, kwa mfano Tume Huru ya Uchaguzi, ukapata kuongea na serikali, wewe ukapata nafasi kwa uchaguzi huu, una maoni gani?
Naam. Mimi ni kwa maoni yangu ninaona kwamba mwaka huu kama tunaendelea hivi hakutakuwa kuna uchaguzi, ila kutakuwa kuna kiini macho na mazingaombwe tu ambayo yanakwenda kutufanya sisi kwenye taifa letu tuonekane kama tumefanya uchaguzi. Tunachoomba taifa moja linaweza likafanya utaratibu rais, kwa sababu ana haki na ana nguvu na ana mamlaka, anaweza kaona kwamba jamani, ningeomba tukae Tuchekeche, tuone kwamba ni wapi wanapolalamikia wenzetu, turekebishe hapo ili tuweze wote kama taifa tuingie kwenye uchaguzi. Jambo la pili, kama kiongozi wa nchi alilete taifa, aitishe pande zinazolumbana, alafu asimame, wakikaa kwa pamoja, wasikae wao kama wao tu, waite na watu wengine. Unajua katika kusuluhisha mambo huwa kulazima kuwe kuna mtu mmoja anaitwa mediator. Mediator ni mpatanishi, anayepatanisha, anayechekecha zile pointi za pande zote mbili na kuchomoka, wakaweza wakachomoka na azimio moja tulilokubaliana sasa ni hili, wote twende kwenye uchaguzi. Kwa hiyo waitishe, wakae pamoja, tukae pamoja, vyama vyote vikae pamoja, kila moja atoe madukuduku yake, atoe anachokiona kwamba yeye kinafaa, tuwekane vizuri, tutengeneze reforms zinazoeleweka, na mwisho wa siku sote kwa pamoja twende kama taifa moja. Unajua ukikaza shingo ukasema nakwenda tu nakwenda tu. Sasa ashumu kwa mfano, okay, unakwenda tu kwa matumaini, alafu wasipofanya uchaguzi utafanya nini? Ashumu sasa kwa nchi nzima hii wasiingie kwenye uchaguzi kama wanavyosema, wewe utafanya nini sasa kama kiongozi? Kama mbunge, kama diwani? Hakuna mtu aliyekupigia kura. Utamuongoza nani? Utakwenda kuapa kwa nani? Na katiba unayokwenda kusimamia hii katiba ni ya kwetu sisi, pamoja na kwamba na ubovu, lakini ni yetu sisi. Ni ya kwetu sisi wenyewe. Umeona bwana? Utaapa kwa kusema nitailinda katiba. Ulinda katiba ya nani? We nani aliyekupa mamlaka? Aliyekupa hiyo kwenda kwa nani? Si lazima ujiulize.
Wakati huo umeshindwa kuisimamia, kuilinda kwa ajili ya kutenda haki iliyoko kikatiba.
Umeshindwa, alafu nataka unakwenda kulinda sasa kwenye lipi?
Unaenda kuilinda kwenye
Kwa hiyo ni vizuri watawala wakajua ya kwamba kweli tunaingia kwenye uchaguzi, lakini taifa, alafu sifa za kiongozi unajua ni mleta watu pamoja. Plato, Aristotle, Socrates wanajaribu.